Naitwa Mr. Baranda, ni mkandarasi kutoka Kigoma.
Oh, Mr. Baranda eh? Okay. Taarifa zako ninazo. Ila tatizo ni kwamba bosi amesafiri na atarudi Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu saa 4 kamili uje uripoti hapa ofisini.
Okay, asante.
Karibu sana.
Kazi njema.
Haya. Saa 4?
Okay, asante.
All right. Hello?
Hello.
Niambie.
Fresh.
Zoezi limeonekana kuwa gumu mwenzangu.
Kwa nini?
Maana yule mkandarasi ameshafika, yani ameripoti hapa sasa hivi.
Kwa hiyo
Okay. Sawa.
Vichembe chembe vya upendo vimenitibua nyongo, nimeona bora niwe kando nisije kufanya chambo. Amenivesha kutika mgambo na usomo kama Rambo, she don't care na ilongongo, anakesha na milango. Amenivesha kutika mgambo na usomo kama Rambo, she don't care na ilongongo, anakesha na milango.
Dada, naomba chupa moja ya Kamino.
Chupa yote?
Yeah.
Ah, okay.
Naomba nifungulie.
Karibu.
Asante.
And you give many things enough to go around. Go for a come around. And she will let all the girls them matter. Yeah. Sexy girl, come out one by one. Tall, short, fat, or skinny.
Dada.
One by one.
Samani hapo. Hivi yule msichana
I give you all you
unafahamu?
Yupi?
Yule pale amekaa pale nywele zake siku hizi.
Ah, umemwelewa nini?
Na maana naona kama amenipitia. Ah, samani unaweza kumuita kadi hapo.
Sawa.
Karo na vodenso, unaniacha hoi hoi tabani. Kiuno kama peto, na jicho lako kama zari wa dai. Sangololelo, nimenas, I don't know why you sangololelo. Kuvunja chaga,
Freshi.
Ah, okay.
Nimenyosha mikono juu, mindo paka shule, nitaramba paka miguu, like a
Ah, wow, karibu eh.
Asante.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Isabella.
Oh, nice name.
Thank you.
You are so beautiful, baby. Oh.
Thank you.
Okay. I love your color.
Thank you.
Ah, vipi leo unaweza kupata kampani yako?
Usijali, niko hapa kwa ajili yako.
Wow, kweli? Ah. Dada, msikilize mlembo.
Naomba nyingine moja.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Umekunywa chai? Sawa.
Bro, karibu sana bro.
Mimi naitwa Baranda, ni mkandarasi. Nimetokea Kigoma, nimekuja kwa ajili ya ujenzi maalum. Hapa Dar es Salaam ni mgeni. Jana nimekuja hapa klabu kwa ajili ya kupata mambo fulani, nikaondoka na mwanamke. Yule mwanamke amenibia. Amenibia briefcase. Ile briefcase ina document zote za ujenzi. Yaani sijui hata nitampataje, sijui. Yaani naomba unisaidie.
Pole sana bro.
Asante.
Lakini mimi cha kusaidia sina kwa sababu jana sikuwa zamu mimi. Kwa hata mwanamke sijui ni nani na sijui hata ilikuwaje.
Jana kuna binti moja mweupe mrefu alikuwa counter. Anamfahamu yule mwanamke.
Hem, ngoja kwanza. Sadi.
Oi.
Hivi jana kaunta alikuwa nani?
Jana usiku
Zamu alikuwa nani zamu jana?
alikuwa Nesha.
Ah, Neshe.
Eh.
Sawa, atakuwepo sasa hivi?
Mcheki chumbani kwake kule.
Ah, okay, poa. Nije jaribu kusaidia bro.
Ah, okay, asante.
Poa, poa twenzetu.
Nashukuru sana.
Nesha. Nesha. Samahani, nakuhitaji mara moja.
Nani?
Kuchi hapo. Mambo vipi? Pole. Unamfahamu kaka?
Ndio namfahamu.
Okay. Jana ameondoka nani?
Jana
Sikia. Hapo kuna tatizo. Jana alivyoondoka na huyo mtu amemwibia briefcase yake. Na kwenye briefcase hakuna vitu vya muhimu sana, ila anadai kuna dokumenti zake. Sasa ni vyema ningefahamu nani kaondoka naye ili nijue namsaidiaje.
ameondoka na Isabela.
Kaondoka na Isabela. Brother, Isabela haishi hapa. Ila kuna wasichana wengine wanaishi hapa, jaribu kuwaulizia. Hivi Zawadi atakuwepo?
Sijajua, labda uangalie huko ofisi na nini chumbani kwao huko.
Sawa, ngoja tuulize wengine. Hayupo. Mary. Mary.
Vipi, kuna nini na nini?
Nakuhitaji mara moja.
Asubuhi yote watu.
Fanya fasta basi. Unazingua Mary. Mambo vipi? Fresh na kwa.
Safi mama. Vipi biashara?
Acha habari zako, kuna tatizo bana, sio biashara. Samahani, Zawadi yuko wapi? Maana sijamuona pale chumbani kwake.
Kalala huku vipi, kuna nini?
Ah, naomba nitie mara moja.
Zawadi. Zawadi. Naitwa
Nani?
Kuchi.
Oya we. Mtoto mdogo ila na balaa mjini hapa hatari. Mambo.
Unaona uko na mgeni? Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sasa mimi na shida moja tu nataka unisaidie kwa kumpata Isabela.
Isabela. Una shida gani?
Isabela jana akamwibia blaza briefcase yake. Na kwenye briefcase hakuna chochote cha maana ambacho kitamsaidia Isabela zaidi ya kumwangusha tu bro maisha yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba unisaidie pa kumpata ili tujue tunamsaidiaje ndugu yetu.
Naomba nisaidie mdogo wangu. Amenibia briefcase ambayo ina documents za ujenzi, na mimi ni mkandarasi, nimetoka mkoani kwa ajili ya kuja kusimamia mambo ya ujenzi. Sijui nitafanyaje na sijui nitazipata wapi hizo document.
Mimi nadhani ningefanya hivyo tu.
Sio kwamba mimi sitaki kuwasaidia kochi. Lakini mimi napajua tu anapoishi. Yaani sijui ana nyumba yao kwa wazazi wanapokaa, mimi napajua tu anapoishi.
Ndio wapi? Sawa, tuambie anapoishi ni wapi.
Isabela anaishi Mwananyamala Kisiwani.
Kwa hiyo tukifika pale Mwananyamala Kisiwani tunampata kirahisi, ndio?
Naweza mkampata.
Sasa pumzika.
Lakini mkifika huko msimulizie kwa jina la Isabela. Kule anajulikana kwa jina la Malupelupe.
Malupelupe. Basi limeisha hilo. Limeisha. Ndugu yangu. Sasa nadhani kwamba umeshafahamu wapi pa kumpata Isabela. Ukifika Mwananyamala Kisiwani pale ulizia na itakuwa rahisi kumpata pia.
Mdogo wangu, naomba nisaidie twende wote, sababu mimi sijawahi kufika Mwananyamala wala sipajui kisiwani wala yani sijui hata nianze wapi. Naomba unisaidie
Kukupeleka sio tatizo, lakini angalia mazingira yaliokuwepo nayo. Umenikuta nafanya usafi na nimeingia kazini sasa hivi. Kitendo cha kuondoka mimi kazini kujaribia pia kazi yangu.
mdogo wangu, hilo nalo tatizo. Naomba unisaidie. Kumbuka kwamba vile vitu ni muhimu sana kwa upande wangu. Jitahidi, mimi hata kama ni hela nitakupa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Cha msingi ngoja nijaribu kuangalia kama kuna mtu anaweza kumwachia majukumu alafu tukaondoka pamoja.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Sawa, ngoja niangalie taratibu ya kufanya.
Jitahidi mdogo wangu.
Twende twende baria. We malupelupe. Iye iye. Kwetu Uswahili ni mtani, kiburudisho chetu majani, elimu yetu duni maskini, ila usije pima mizani, utarudi kwenu usimulie, kitachokukuta uhadisie, si watoto wa mama ntilie, bila kuiba tutaishije sie? Tutafanya nini tena wakati elimu hatuna? Dunia ishatutenga, maisha yetu kama sinema.
Kisiwani ndo hapa tumeshafika.
Okay. Kwa hiyo ni kiasi gani nadai?
5,000.
5,000. 5,000 nadai.
Okay, haina shida. Haya, okay, asante.
Okay, poa poa. Haya, fresh. 5,000 bro.
Wakubwa habari zenu wakubwa.
Hapo ni aje?
Ah, safi. Mambo hivyo.
Ngoja. Bro. Samahani mara moja.
Anataka kusaidia.
Sio samani.
Anataka kusaidia.
Mambo vipi?
Fresh.
Hapa ndo kisiwani eh?
Hapa ndo kisiwani.
Wewe ni mwenyeji ya maeneo?
Ukisikia chinga ndo mimi hapa kote hapo. Yaani
Sasa blaza, sisi tunavyotuona hapa tuna shida moja ya muhimu sana. Ingekuwa vizuri kama ungetusaidia. Kuna mdada mmoja anaitwa Malupelupe, sisi tutakuwa tunamjua.
Malupelupe simfahamu kwa kweli. Yeah.
Sikia nikwambie ndugu yangu. Sawa? Sisi tuna shida kubwa sana na shida ya muhimu mno. Huyo unamuona blaza? Huyu ni mgeni hapa mjini.
Ametokea Kigoma kule. Huyu ni mkandarasi wa majengo yeye.
Huyu.
Ni fundi wa majengo. Sasa amekuja hapa mjini kikazi. Ila jana alikuwa kwenye mambo yake ya kurefresh fresh mind katika mizunguko yake, akakutana na huyo mtu Malupelupe. Wakaenda alikoenda, wamefanya aliyoyafanya kule, ila kwa bahati mbaya Malupelupe kamwibia bwana briefcase yake. Ila kwenye briefcase hakuna issue yoyote ya muhimu mule. Mule kuna document ambazo za kazi ya bwana, makaratasi ambayo yanahusiana na mambo yake ya kazi. Kwa hiyo anachokifanya Malupelupe ni kumfelisha brother, sio yeye, kwa sababu hata kama akichukua briefcase hakuna kitu ambacho kitamsaidia katika maisha yake. Hakuna pesa mule, hakuna simu, hakuna chochote. Yaani ni heri tumpate ili tujue namna gani ya kumsaidia brother.
Halo blaza, hapo kweli Malupelupe itakuwa nini? Kayumba.
Umesikia? Wewe ni mwanaume kama sisi, naomba uweze kutusaidia kwa sababu unajua yani ninavyohangaika kutafuta hii briefcase. Wewe acha, kwa sababu unajua ile briefcase ina dokumenti zangu za ujenzi na ndio zilizotoa Kigoma kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kusimamia majengo. Sasa yule mwanamke nilivyomchukua na kuja kustuka asubuhi nataka niibia ile briefcase. Naomba uweze kunisaidia kwa sababu mle hamna kitu chochote cha maana ambacho kinaweza kumsaidia. Umeelewa ndugu yangu? Yaani ni makaratasi tu kwa ufupi.
Ah.
Umeona?
Hilo lina umuhimu mpaka jambo nalifuatilia na muhimu. Sasa hapo inabidi tuangalie chochote kile, tunajua mchana huo.
Hilo halina shida ndugu yangu, sawa? Sisi wote ni vijana na tunapaswa kusaidiana. Alafu sisi hatujaja hapo kwa ubaya. Kuhusu sijui swala la kitu kidogo brother, si utamsaidia?
Ya, bwana mimi nitakupa chochote unachotaka.
Kama inapatikana hiyo kitu, hamna shida bro.
Haina shida.
Unapewa tu unachokitaka brother, au nini?
Basi twenzetuni hivi.
Haina neno.
Au kwa
Elimu watoto ni maskini, ila usije pima mizani, utarudi kwenu usimulie, kitachokukuta uhadisie, si watoto wa mama ntilie, bila kuiba tutaishije sie? Tutafanya nini tena wakati elimu hatuna? Dunia ishatutenga, maisha yetu kama sinema. Baba pusha, mama muuza gongo, mtoto anadanga. Mjomba konda, mama muuza gongo, wengine wanakaba. Malupelupe, we malupelupe, malupelupe, we malupelupe.
Nifanye nini jama? Hali nyumbani ni mbaya, ndo maana nadanga. Nitafanya nini jama?
Baria. Oya Baria, mzee baba.
Oi.
Unalala sana ndugu yangu, hii mida ya kazi.
Oi, oi.
Kimya huku.
Ah, mtoto wa mjini malupelupe.
Niambie inakuwaje?
Wow.
Sasa mzigo wangu unataka unifungulia.
Piga.
Wewe usitaki kujua kama nimepiga au sijapiga, wewe fungua mzigo huo.
Ah, wewe mwewe. Huyu Mjerumani huyu. Upo Mchina huyu? Mbona faster tu hapa tungerekebisha mambo yakaenda, kuna mzigo. Sema nini? Unajua hapa ningekuwa tungepiga ngunju au tukatumia mafuta ya tina yale tukalegeza kidogo hapa nini? Tukafungua fresh. Sema sasa mzigo wangu umeishia mama. Kama vipi wewe nini? Niachie mimi naenda town kesho nikigeuka tu saa 4 wewe geuka. Fuata hapa mzigo na kupa ile.
Babu nikuachie mke huyu. We nipe mzigo wangu nini, kesho mimi nakuja nao baridi.
Sasa ndio nini kama mambo yako hayo kitu gani?
Ah, we nipe mzigo wangu kesho mimi
Kwa hiyo tumefikia huko si hatuaminiani.
nishapiga sarakasi zangu, yani nishapiga mikato yote nini, nishapiga mishe kama zote, alafu niambia mimi nikuachie mzigo kiboya, so mke babu huyu nipe babu. Hii mbona ng'ang'ania naleta tamaa babu? Wewe nimekuletea ufungue tu, unataka mambo ya kubaki nayo, kubaki nayo vipi? Huyu mke mpaka ubaki naye babu?
Lakini umeitwa kwa fundi wewe.
Huu so mke. We mi kesho niambie saa ngapi nije, alafu fresh. So niambie nikuachie na kuachiaje?
Poa basi, sio kesi.
Saa ngapi?
Ikifika sana wewe njoo hapa. Au sio?
Baridi, hayo ndo maneno.
Hilo mbona linafunguka tu fresh yani.
Hayo ndo maneno. Kwa niambie habari zako.
Odi odi. Odi odi. Shikamoo mama.
Marahaba, marahaba,
Shikamoo.
Shikamoo.
marahaba.
Bwana, huyu ndo bi mkubwa wake Malupelupe. Bi mkubwa wake. Sema kidogo unaona kama kwa Kiingereza sijui nihitaje. Store sijui.
Yani ka stroke paralyze yani.
Sasa bi mkubwa Malupelupe tumemkuta.
Ametoka sasa hivi na begi.
Ametoka sasa hivi ama?
Katoka nini?
Na begi sijui ndo hilo.
Samahani, ameenda wapi?
Twendeni hivi. Nifuateni mimi. Wewe nifuateni mimi. Mimi ndo aliwasha nini?
Kwamba anatoka eh?
Blaza. Sasa baria. Blaza.
Oi.
Atoka nje bwana, mchana wa majira kupita.
Ah, okay. Kuna nini tena?
Kijana wako hapa, Chinga. Wewe toka bwana, kijana wako nimekuja.
Poa.
Unakuaje blaza?
Zuka, mambo vipi?
Fresh. Sasa blaza. Piga mbele sasa. Wewe ndio mhusika alafu na kaka nyuma.
Poa, vipi Cheche?
Bwana hapa sio cheche wala sio nani. Huyu jamaa huyu, hata huyu mrefu huyu mwenye kipara huyu.
Oya mshua. Mambo vipi?
Poa, nakuaje mzee?
Fresh, nakwaje? Yes, ndiyo.
Kwanza Malupelupe hajatokea hapa.
Vipi vipi kwema? Chinga.
Bwana mpaka unaona mdogo wako niko hapa. Mambo yako fresh, ndio maana nakuuliza Malupelupe hapa kwako hajafika. Yaani iko vipi huyu jamaa huyu anatengeneza magorofa magorofa haya. Vitu vile vinavyoenda juu vile vile. Huyu ndio fundi mwenyewe, wanasema nani mkandarasi. Sasa Malupelupe alichofeli kanichukulia huyu jamaa briefcase lake karibu. Briefcase. Alafu ile ndani mule hakuna kitu. Kuna makablasha tu, makaratasi makaratasi ndio. Makaratasi makaratasi tu. Sasa nikaona sio mbaya wamekuja, mimi nataka niwasaidie. Kutoka lazima tunajua. Nikaona namna gani vipi lazima Malupelupe atakuja kwako kwa sababu wewe ndio blaza mtaa na kukubali.
Kwa hiyo briefcase haina kitu.
Hamna hela.
Sasa kama haina kitu Malupelupe anaweza kubeba vipi briefcase haina kitu?
Malupelupe karibu kweli, hamna hela.
Basi poa. Malupelupe alikuja hapa.
Amekuja nalo ndio dude.
Kama vipi wewe nini? Niachie mimi naenda town kesho nikigeuka tu saa 4 wewe geuka. Fuata hapa mzigo na kupele.
Babu, nikuachie mke huyu. We nipe mzigo wangu nini, kesho mimi nakuja nao baridi.
Sasa ndio nini kwa mambo yako hayo kitu gani?
Ah, we nipe mzigo wangu kesho mimi.
Kwa hiyo tumefikia huko si hatuaminiani.
Mimi nishapiga sarakasi zangu yani, nishapiga mikato yote nini, nishapiga mishe kama zote, alafu niambia mimi nikuachie mzigo kiboya, so mke babu huyu nipe babu. Hii.
Sawa bwana. Unajua tumejaribu kufanya modification lakini imeshindikana. Tumekorokochoa, si unajua? Babu Mjerumani.
Kitu kinadunda.
Ila mimi nimwambia aje kesho asubuhi. Sasa kama ndio hivyo basi, nyinyi njooni hapa asubuhi. Sawa? Oya.
Yeah.
Pole sana mwanangu. Unasema briefcase haina kitu.
Ah, ndugu yangu, yani hamna kitu. Unajua mimi ni mkandarasi. Umeona? Sasa nimetoka, mimi nakaa Kigoma. Nimekuja hapa kwa ajili ya kusimamia majengo. Sasa nilipokuwa na yule mwanamke akanibia ile briefcase ambayo ina makaratasi dokumenti zote za kuhusu majengo yale. Yaani kanichanganya kabisa kabisa ndugu yangu. Yaani hamna hela, hamna chochote.
Basi poa. Kama vipi wewe timba asubuhi hapa.
Haina.
Au sio? Ila chinga. Chinga chonga kibonge. Osha kula.
Mpaka nimewaleta kwako kwamba hapa hamna kitu kinachoendelea.
Usinizingue chinga.
Mimi ndo naforce mazingira blaza.
Utaama mji chinga.
So blaza, wewe usijali, mimi mazingira kwa fresh lazima nakuchezesha.
Ah.
Wewe bwana blaza.
Halima, kuna vijana walikuja hapa kukuulizia.
Vijana wangapi?
Chinga na vijana wengine wawili.
Tulia. Avua leni. Vua leni. Alete na hiyo si.
Chukua, chukua.
Wewe, unachukulia masiara haya.
Oh, unachelewesha.
Avua leni. Emlete kwanza hiyo. Achia.
Lete mpala.
Malizia kipochi. Amalizia. Oa chukua. Chukua.
Achia.
Achukua. Kwa kama unijui saa.
Wewe.
Oa nisaidie.
Mbona wale pale wanamkaba pale hadharani, watu wanaona hata wamsaidii.
Dada vipi?
Blaza, huku Uswahilini, ukisikia Uswahilini mambo kama yale ya kawaida. Mambo kama yale ya kawaida.
Malizia pasta.
Alafu yule dogo anaitwa chuzi. Wenyewe wanasema chafu.
Nitakuvua mimi saa.
Sasa watu wote wale na makubwa shida kuzuia watu wawili tu wasipate tukio ile wale.
Tulia. Avua mwenyewe.
Mimi nakwambia wale pale kawaida kufanya vile, ndio maana watu wanashangaa yule ni chuzi dogo ana matukio hatari kweli.
Ah, tu tukamsaidie bwana.
Wewe.
Ndio. Kwa kama unijui vile.
Sawa. Hello.
Vipi umemkuta?
Hapa kama alivyosema baba nani, mjomba Baharia.
Baadaye alisema kama ikishindikana leo basi kesho. Kwa hiyo ndio hivyo tena.
Kama kifurushi changu mimi hapa leo kimefika kikomo.
Ah, ndugu zangu mimi naomba mnisaidie. Sasa mimi nitafanyaje?
Mimi hapa ni shida ya kukusaidia wewe. Lakini kama unavyoona kila unapoenda tunyewe nini kashachikidika.
Sasa kesho mimi nitawapata wapi?
Ngoja manamba tu hapa.
Andika mkandarasi.
Mkandarasi. Basi tutawasiliana. Sasa njia kurudi huko si mnajua?
Hii njia mbona rahisi sana. Mimi naikumbuka yote.
Msije nikapotea na nyinyi tukaanza kutafutana tena.
Mimi tuko mjini mzee, unaona?
Mshangaa mpaka nyinyi mmeibiwa. Basi tutawasiliana basi.
Huyo wa Kigoma ndo kaibiwa mimi Mnyamwezi mzee.
Mtanipigia simu. Basi haina shida.
Sasa.
Chinga! Wachinga! Chinga! Hapo hapo. Kwa hiyo sasa hivi umeshakuwa ulinzi shirikishi, si ndio? Wewe unaleta watu katika himaya yangu wewe kama nani? Wewe si chinga tu umekuja jana mjini hapa. Au unataka kujifanya ushaujua mji? Eh? Unataka kujifanya na wewe baharia sasa hivi, si ndio hivyo? Mimi nikifanya jambo langu hamna boya yoyote wakuja kuingilia mambo yangu mimi.
Sasa unachofanya mambo kuongea kwa nguvu kama mimi niko kule wakati mimi naye tuko hapa.
Usinipande kichwani. Umenielewa? Wewe mshamba tu. Usitaki kujifanya unataka kuingilia kazi za watoto wa mjini. Wewe unaniambia nini kwa mfano? Wale baba zako wale, mama yako yule, pale kuna dadako. Au wewe siku hizi nawe unataka kuwa shoga? Unataka kuwa shoga?
Yule jamaa ni nini? Mtu wa majengo majengo ya magorofa magorofa, vitu vinavyoenda juu virefu virefu, umeona? Sasa wewe ulichokichukua kile hakifai, umeona? Mule kuna manini madocument sijui makaratasi makaratasi mwenyewe alivyosema, umeona? Yanamsaidia katika nini kazi zake. Wewe ukajua sijui hela ukachukua. Bwana hata ungechukua simu.
Kwa hiyo mshikaji ndo alivyokuambia yale makaratasi.
Yeye ndio alivyosema, na kumuonekano yule jamaa umeona na kipala kipala nini ndevu, anaonekana kweli ni kandarasi fundi.
Kwa hiyo mnanifanya mimi boya yani.
Kweli.
Kweli yule jamaa ni fundi, nikaona sio mbaya mimi kuja nini kunileta kwenu ili mambo yaishe, vitu vidogo tu. Ingekuwa hela mimi nisingeleta.
Au vipi?
Ile siku nyingine uchukue hata simu.
Ah bana, nenda basi.
Uchukue simu, vitu muhimu muhimu.
Nenda basi.
Tunaenda tena. Niite kistaarabu na siku nyingine. Sio unakuja unapiga piga kelele kama ni mkule.
Halo.
Halo,
Unaongea na Mr. Baranda?
ni mkandarasi?
Yeah.
Okay, niambie.
Nimepata matatizo ndugu yangu.
Matatizo?
Yes, jana nilivyofika nikaenda club usiku nikaa nimeondoka na mwanamke. Yule mwanamke nimekuja naye kwenye apartment, nilipofikia ameniibia.
Oh, kiasi gani umeibiwa?
Hapana, sio hela. Amenibia briefcase ambayo ina dokumenti zote za kazi ambazo nakuja kuzifanya hapa.
Maskini. Kwa hiyo utafanyaje?
Nimejaribu kumtafuta sana sana toka asubuhi mpaka saizi sijapata. Nimeamua kwanza nije nipumzike kidogo.
Ah, pole sana. Kwa hiyo
Sijajua itakuwaje, lakini naendelea kumuomba Mungu. Ila kuna vijana nimewapata wamejaribu kunisaidia mpaka maeneo ya kwao. Kwa hiyo nadhani Mungu akipenda labda naweza nikapata.
sawa basi, utajulisha.
Sasa wewe ulichokichukua kile hakifai.
Niambie Malupelupe.
Ah, safi bwana, mzigo huu hapa. Nimehangaika kishenzi yani kulifungua nini alifunguki. Sasa we nitolee hizi loki, kata yani.
Yaani likate.
Kata kabisa.
Ah, soma. Subiri kidogo.
Halo?
Halo.
Mama.
Poa.
Naongea na Baranda.
Yes, Mr. Baranda anaongea.
Sawa. Mimi Isabela. Tafadhali naomba nisamehe. Naomba kesho asubuhi nikupatie mzigo wako.
Nashukuru sana.
Sawa, basi ikifika asubuhi nitakupigia simu nikuambie tunakutana vipi.
Asante sana, asante sana.
Hello?
Halo? Samahani sana kwa kukupigia usiku.
Wala usijali.
Nilikuwa nataka nikwambie kwamba ule mzigo nimeupata.
Hmm?
Yule mtu aliochukua amenipigia simu, amesema kwamba kesho tuonane saa 4 anikabidhi.
Kwa hiyo una uhakika wa kuzipata?
Yeah. Kwa kesho nitakuja asubuhi kuripoti.
Okay. Hongera sana. Hiyo ni hatua kubwa.
Okay, asante. Asante sana.
Haya, sawa basi tuonane ofisini kesho. Huyu baba ni mtu ni jini huyu? Kwani mipango yangu inafeli kwa sababu yake?
Twende twende balia. We malupelupe. Iye iye. Kwetu Uswahili ni mtani, kiburudisho chetu majani, elimu yetu duni maskini, ila usije pima mizani, utarudi kwenu usimulie, kitachokukuta uhadisie, si watoto wa mama ntilie, bila kuiba tutaishije sie? Tutafanya nini tena wakati elimu hatuna? Dunia ishatutenga, maisha yetu kama sinema. Baba pusha, mama muuza gongo, mtoto anadanga. Mjomba konda, mama muuza gongo, wengine wanakaba. Malupelupe, we malupelupe, malupelupe, we malupelupe.
Nifanye nini jama? Hali nyumbani ni mbaya, ndo maana nadanga. Nitafanya nini jama?
Twende tena mgwa shingo mgwalo, Uswahilini tunaishi makomando. Twende tena mgwa shingo mgwalo, Uswahilini tunaishi makomando. Pita na zako, wefanya yako, roho zetu tushaweka kwenye vikopo.
Mimi naona sijui nina mikosi. Yaani hata sielewi kwa nini. Unaweza kuamini kama zile document zimepotea tena?
Hmm? Documents zimepotea tena? Hii mbona makubwa sasa?
Yaani naona kama mikosi. Yaani sijui kwa nini.
Hata hujawahi kuhisi labda nani anaweza kawa na kuchukulia dokumenti zako?
Siwezi nikahisi kwa sababu unajua mimi hapa mgeni. Sina mtoto ambaye nabifu naye au yaani sielewi.
Shida hata kujua kwa nini.
Mimi naona nikushauri kitu. Yaani nikushauri tu kama rafiki. Kwamba unajua katika maisha kuna kazi unaweza ukapewa, yaani ukakabidhiwa jukumu likakuingiza kwenye matatizo makubwa. Hata mimi ishai kunikuta. Yaani ikakuingiza kwenye matatizo Sasa mimi nahisi kama uende kwa bosi ukamwambia bwana, mimi kazi sitaiweza. Kama ataweza kukubadilishia au vipi, lakini kwa hii mwambie mimi sitaweza kuifanya. Kwa sababu bila hivyo utaingia kwenye matatizo.
Nashindwa hata kuelewa nifanyeje.
Fanya hivyo.
Ushauri wako ni mzuri, ushauri wako ni mzuri. Lakini
Jitahidi tu fanye hivyo, hamna jinsi. Ili usiingie kwenye matatizo mengine yoyote yale.
sawa, tutaangalia itakavyokuwa.
Yaani nakuonea huruma jamani.
Usijali, ni mipango ya Mungu.
Pole. Changamoto.
Okay, kazi njema.
Haya. Nancy. Pole. Hello.
Niambie.
Nisikilize kwa makini.
Sawa, nakusikiliza.
Andaa zile document vizuri.
Dokumenti zipo.
Muda wowote naweza nikakupigia simu mambo yakawa mazuri.
Unasema kweli?
Mimi si ndo steering bwana. We tulia, jamaa kashaanza kusanda hapa saizi. Nimempa ushauri konki.
Sawa.
We tulia.
Sawa, sawa.
Haya, poa.
Oa, ni makaratasi tu, hamna chochote cha maana.
Lakini si unajua kwamba tumeambiwa tufanye mpango tuyachome moto.
Yana muhimu sasa hata tukichoma moto.
Ah, tuyachome tu. Sasa sisi tunapokea oda.
Yaacheni.
Tuache kivipi?
Kudada vipi wewe?
Kwa haya makaratasi yana muhimu kwako.
Yana umuhimu kuliko hata nyie mnavyofikiria.
Okay, sawa. Kwako sina umuhimu sana eh? Sisi hatuna umuhimu nayo kivile na hatuna haja nayo. Ila sasa nataka tufanye kitu kimoja ambacho kitatufurahisha sisi sote. Au ndugu yangu unasemaje?
Inabidi ufanye hivyo.
Nyie mnatakaje?
Ah, haujui bwana.
Wewe unahisi nini wewe?
Fanya hivyo basi. Ubuda boy, unajua ubuda boy wewe?
Okay.
Njoo basi, fanya hivyo basi.
Kama chapu chapu unajua.
Njoo basi.
Mr. Baranda? Mr. Baranda?
Yes.
Unahitajika ofisini.
Okay, nakuja.
Hello.
Da, bosi.
Niambie.
Da. Tujui tunafanya nini yani?
What?
Hatujui kapotelea wapi yani.
Mmeshindaje kukamilisha hiyo kazi jamani? Ngoja kwanza. Hebu mnieleze vizuri taratibu. Nini kimetokea? Ilikuwaje?
Briefcase tulichukua. Tulichukua vizuri, lakini ule rafiki ametupiga sehemu za siri hata huwezi kuamini. Sio demu mwanga huyu.
Haya, ngoja.
Anacheza karate.
Nini hiki sasa jamani? Maisha gani haya?
Deal done.
Kamilisha vizuri kabisa.
Naweza kusema namshukuru sana Mungu.
Hongera, hongera mno. Karibu kae, karibu.
Inaonekana ni maarufu sana kitongoji hiki.
Yaani huku mimi maarufu sana, hakuna sonijua. Ukiulizia tu Maruperupe, unaletwa hadi nyumbani. Unajua sisi wote hapa tunaishi kijamaa.
Hata mimi naona. Na nimependa sana jinsi mnavyoishi kijamaa. Samahani, nilikuwa naomba nikuulize swali, lakini usijisikie vibaya wala usifikirie vibaya.
Uliza.
Unaweza kuniambia ni kwa nini unafanya biashara hii unayofanya?
Umenikumbusha mbali sana, yani sitaki hata kupakumbuka. Unajua wasichana wengi tunaingia katika kazi hii sio kwamba tunapenda, ni matatizo tu tunaokutana nayo katika maisha. Sisi kwetu tulizaliwa wawili tu, mimi na mdogo wangu. Alafu baba yetu alifariki sisi tukiwa wadogo. Kwa hiyo msongo wa mawazo na maisha kubadilika ndio ulipelekea mamangu kuwa na ugonjwa ule uliomuona nao. Kwa sababu mimi ndo mkubwa na sijasoma, basi
Hivi akitokea mtu anataka kubadilisha mfumo wa maisha yako, uko tayari
kubadilishaje?
kukuoa?
Karibu sana.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Okay, asante sana.
Hapa ndo nyumbani kwangu.
Ndio.
Kama unavyopaona, pako kimya hivi hivi. Naishi peke yangu.
Ndio.
Kwa hiyo muda wote ukijisikia kuja, karibu.
Asante sana.
Kikubwa ambacho nimekuitia, kwanza nikupe hongera kwa kupata hili deal, japo kulikuwa kuna changamoto nyingi sana.
Ndio. Wewe acha tu.
Lakini cha pili, nimekuita kwa sababu sasa tunaanza kufanya kazi rasmi kwa ukaribu, pale ofisini na nje ya ofisi. Kwa hiyo ni vyema pia tukajuana na kuwa karibu. Ndio maana nikaona nikujulishe nyumbani kwangu, kuna tatizo lolote, ushauri nini, anytime. Karibu sana.
Okay, asante. Nashukuru sana. Nimepaona, nimepapenda pazuri.
Asante.
Okay.
Kwa hiyo lini mnaanza ujenzi?
Nimepewa wiki moja ili niweze kuweka mambo yangu vizuri, afu baada ya hapo niendelee na ujenzi.
Okay. Natumai utafanya vizuri.
Kwa sababu sasa hivi akili yangu imetulia, mambo yote yameisha. Nitafanya vizuri sana.
Na mimi nakutakia kila la heri, ufanikishe.
Usijali. Asante sana.
Okay, karibu.
Vile vile wiki ijayo na mpango wa kufunga ndoa.
Kuoa?
Yeah.
Lakini kama nakumbuka vizuri, ulisema kwamba we ni mgeni hapa, hufahamiani na watu, yaani ghafla tu unataka kuoa kivipi yani?
Na moyo yule binti alioniletea matatizo.
Aliyekuletea matatizo?
Yeah.
Are you serious?
Yes.
Kwanza amekuletea matatizo. Pili, ulisema kwamba umempata kwenye madanguro, anajiuza. Unawezaje kumuoa mwanamke wa aina hiyo?
Unajua mimi sio tabia yangu kuchukua wanawake wa vile, na sijawahi na wala sipendi, lakini jikute yule binti kanivutia sana.
What?
Ya, niliongea na yule binti akanielezea mambo mengi sana kuhusu familia yao, jinsi wanavyoishi, na pia nilifika kwao pia namtafuta nikamuona mamake anaumwa ameparalyze. Kwa hiyo binti akaniambia ni maisha ambayo yani yeye ndo anaendesha familia ile pale. Kwa hiyo hata vile anavyofanya sio kwa kupenda, ni kutokana na maisha yalivyokuwa magumu kwa upande wao, ndio maana anaamua kufanya vile. Nikawa nimeongea naye mambo mengi sana. Kwa hiyo nikamuuliza sasa, ikitokea labda mtu akapenda kukuoa, uko tayari? Akasema uko tayari na atatulia.
Kwa hiyo unamuoa kwa sababu unamwonea huruma.
Hicho ni cha kwanza, alafu la pili niliongea naye mambo mengi nikamwona kwamba akili yake imetulia.
Sasa kwani usingenioa mimi?
Usimhukumu mtu kwa kile anachokifanya. Chunguza kwanza ni kipi kilichopelekea yeye kuyafanya hayo, kisha umwachie Mungu, kwani yeye ndo mwenye kuhukumu. Mbadilishe mbaya kuwa mzuri, kisha utaona malipo yako. Naitwa Halima Hassan aka Maruperupe.
Okay, cut. Utakuwa mtangazaji mzuri sana.
Ni kweli umeona eh?
Okay, take two. Wow.